Wapogolo ni miongoni mwa makabila mengi ya Tanzania yanahofia sana uchawi, ushirikina, wakitenda mema kuogopa kufanyiwa mabaya na matokeo yake lazima utalogwa. Katika hili la kuloga na kulogana kuna misemo mingi: mchawi mpe mtoto alee, mchawi ana sababu, na mchawi akimaliza kuloga kijiji huhamia nyumbani kwake. Hizi ni tungo chache kati ya nyingi katika lugha ya Kiswahili na Kibantu ambazo MwAnA kWeTu anazikumbuka wakati akitayarisha makala haya, huku tungo kubwa anayoipenda ni hii ya mchawi kesha maliza kazi ya kukiloga kijiji, sasa mchawi yu kazini nyumbani kwake kuloga jamaa zake.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Hizi ni habari zetu sie Waswahili, hasa MwAnA kWeTu Mswahili wa Mbagala. Tungo hii ya Wapogolo huwa inatamkwa hivi: mganga kamaliza kaya, kumloga kagenda kukaya kwa mbui. Kwa Waswahili tungo ya tafsiri huwa ni mchawi kamaliza kuloga kijiji ama mtaa, sasa kamia nyumbani kwake. Tungo hii ya Wapogolo unaweza kuizungumza kwa lugha yoyote ile, lakini wenye mali ni Wapogolo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Sasa msikilizaji wangu, hebu tuitazame tungo hii kisarufi na kimantiki. Kwa kupiga jalamba la sarufi, tungo hii ya Kiswahili na Kipogolo inaundwa na maneno haya: mchawi, mganga, kamaliza, kamaliza, kuloga, kuloga, kijiji, mtaa, kaya, anakwenda kagenda, nyumbani kwake kukaya kwa mbui. Kwa upande wa jalife la kimantiki, tungo hii unaweza kuitazama hivi. Hapa pana pande mbili. Kwanza, mchawi kamaliza kuloga kijiji chake. Maana yake mchawi alikuwa anafanya ulozi kwa wanakijiji wote, hii hivi ikiwa kazi kubwa kabisa, na sasa kishamaliza kwa ndugu zake hao wa kijiji. Hapa kwa imani ya Kiafrika, mchawi huwa anamloga mtu anakufa, kisha anamla nyama. Kula ni jambo endelevu. Kama wanakijiji wote wameliwa na Nyama na mlozi. Sasa ni lazima mlozi ahamie nyumbani kwake. Hapa inaonekana wazi mchawi huyu anakwenda kumaliza kazi ya kuloga jamaa yake. Mantiki ya sentensi hii ni kubwa sana, maana kazi kubwa ilikuwa ni kuloga kijiji na kuwala, ambayo imemalizika. Kazi ya kuloga jamaa ni nyepesi, lakini ugumu wake kuwa ni huruma ya mchawi huyo kwa ndugu zake. Lakini huyo ukatili wa kuloga kijiji ndio utakaomwongoza mchawi kuloga jamaa zake na kisha kuwala nyama.
The world so hard. Every day we got to keep on fighting. They made their world so hard. Every day the people are dying. Yeah. For hunger and starvation, lamentation. But read it in Revelation, you'll find your redemption. And then you keep us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. How you fi keep us the teachings of His Majesty? For we no want no devil philosophy. Feel it in the one drop. And we still find time to rap. We're making the one stop. And we're filling the gap. So feel this drum beat as it beats within, playing a rhythm. Fighting against ism and schism, singing, I know Jah never let us down. Pull your rights from wrong. I know Jah never let us down. Oh no, oh no, oh no. They made their world so hard. Every day, every day. They made the world so hard. Every day. I want make them a one so. I want frighten them. I want frighten them up. Give us the teachings of His Majesty to the stick up. We no want no devil philosophy. Can you hear? Give us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. We feel it in the one drop. You're lucky, for we still got time to rap. And we're making the one stop. Let me tell you, the generation.
Kazi ya kuloga jamaa ni nyepesi sana, maana wapo katika himaya yako, pia wako wachache. Hauwezi kushindwa kuikamilisha, maana ni wachache tu.
Dada, kuikalipase dada, paka mavuto dada, paka uyo dada, dada dada, kuikalipase dada, paka mavuto dada, paka uyo dada.
Kama umeweza kuloga kijiji, ushindwe kuloga jamaa? Umeloga kijiji, umeloga jamaa, mwisho wa siku ni hatima yako wewe mwenyewe, maana lazima utaliwa nyama wewe na wachawi wenzio. Mwanakwetu upo, kumbuka tu mchawi kamaliza kuloga kijiji, sasa kahamia kwa jamaa zake. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.